بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، قال رحمه الله تعالى: اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم ثلاث هذه المسائل والعمل بهن. Jana tuliishia katika maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, akinukuu kauli al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kuhusiana na al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, kisha istadalla bil-aya, akatolea ushahidi kwa aya, kisha akazungumza akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ameanza kwa ilmu kabla ya kusema na kutenda. Kwa leo kuna maneno anayataja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, anasema: i'lam, tambua, rahimakallah, akurehemu Allah, Allah akurehemu, annahu yajibu ala kulli muslimin, hakika yake ni wajibu kwa kila muislamu wa kiume, wa muslimatin, na muislamu wa kike, taallumu thalathi hadhihi almasail, kujifundisha mambo haya matatu, wal amalu bihin, na kuyafanyia kazi. Ni lazima kwa kila muislamu wa kiume na muislamu wa kike. Usulubu wa shekhe kama unavyoeleweka, anaanza kwa kuombea dua, i'lam rahimakallah, tambua Allah kurehemu. Hii ni dua, na hii ni kuonesha upole wa shekhe rahimahullahu ta'ala, namna alivyokuwa akiombea dua wanafunzi wake, pia akiombea dua wenye kusoma vitabu vyake. Moja katika hiyo ni ishara ya usulubu anaotumia katika risala hii. Kwa hiyo anasema kwamba ni wajibu, yajibu ala kulli muslimin wa muslima, ni wajibu kwa kila muislamu wa kiume na muislamu wa kike, taallumu thalathi hadhihi almasail, kujifundisha mambo haya matatu. Ni wajibu kila mtu akayafahamu na kuyajua mambo haya matatu, wal amalu bihinna, na kuyafanyia kazi. Ni wajibu kujifundisha, kadhalika pia ni wajibu kuyafanyia kazi. Anasema Sheikh rahimahullah, al-ula, jambo la mwanzo ambalo ni wajibu kulifahamu ni kutambua ya kwamba anna Allaha khalaqana wa razaqana, hakika ya Allah ametuumba na ameturuzuku. Anna Allaha khalaqana, Allah ametuumba, wa razaqana, na ameturuzuku, kutupa riziki. Baada ya kutuumba na kutuleta katika ulimwengu huu, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa riziki, tukawa tunakula, tunaendelea kuishi katika ulimwengu huu kwa riziki zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maisha yetu baada ya kuumbwa na kupewa riziki, tuhangaika huku na huku kutafuta riziki, haikuwa lengo la kutuumba ndiyo hilo. Walam yatrukuna hamalan, walam yatrukuna hamalan, na hakutuacha hivi hivi. Hamalan kwa maana bure bure, pasina kazi, pasina lengo, ndio maana ama hamalan. Kwa walam yatrukuna hamalan, na hakutuacha hivi hivi, pasina kazi, pasina lengo lolote lile. Bal arsala ilaina rasula, bali alitutumia sisi mtume. Bal arsala ilaina, bali alitutumia sisi rasulan, mtume. Baada ya kutuumba Allah subhanahu wa ta'ala alituletea sisi mtume ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, faman ata'ahu dakhala aljanna, basi atakayemtii mtume huyo anaingia peponi. Atakayemtii mtume huyo na kufuata mwenendo wake, kwa maana sunna zake, na kufuata maamrisho yake aliyokataza mtume, na kujiepusha na yale ambayo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameyakemea, basi huyo ataingia peponi. Waman asahu dakhala an-nar, na atakayemwasi mtume huyo anaingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala wafiqan au yuwafiqu kalama an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inawafikiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Qalu wa man yaaba ya Rasulallah, masahaba wakashangaa wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani atakayekataa kuingia peponi ewe Mtume wa Allah? Qali, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, mwenye kunitii mimi anaingia peponi na mwenye kuniasi amekataa kuingia peponi. Kwa na maneno yake haya, faman ata'ahu dakhala aljanna, mwenye kumtii Mtume sallallahu, mwenye kumtii yeye Mtume alayhi salatu wassalam, dakhala aljanna, anaingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asahu dakhala an-nar, na mwenye kumuasi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaingia motoni. Wa hadhihi uqubatun, na haya na hii au hii ni adhabu iliyowekwa kunako kumuasi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maasiyatu rasul. Katika kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam adhabu yake ni kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea mtume, kadhalika pia mwenye kumuasi mtu, watu wanapoletewa mtume, wenye watakaomuasi mtume huyo wanaingia motoni, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna arsalna ilaykum rasula, hakika sisi arsalna ilaykum, tumekutumieni au tumemtuma kwenu, rasulan, mtume, shahidan alaikum, shahidi juu yenu. Tumemtuma mtume ambaye ni shahidi juu yenu. Mtakapokuja kuulizwa hivi, alam yaatikum nadhir, hakukujieni mtume, hakukujieni mwonyaji, nyie mtakapotoa ushahidi na kukataa, mtume atakuwa ni shahidi dhidi yenu. Sema hapana, niliwajia hao nikawaambia wakanikadhibisha. Kwa shahidan alaikum, mtume ambaye atakuwa ni shahidi juu yenu. Kama arsalna ila firauna rasula, kama vile tulivyompelekea Firauni mtume. Tumekuleta nyinyi mtume kama ambavyo tulivyompelekea Firauni mtume, au tulivyompeleka kwa Firauni mtume. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Firauni kuletewa mtume, faasa firaunu rasul, basi akamwasi Firauni mtume aliyeletewa, fa akhadhnahu akhdhan wabila, basi tukamwadhibu kwa mwadhibu kwa adhabu kali. Fa akhadhnahu akhdhan wabila, basi tukamchukua kwa adhabu kali, kwa maana kwa mchukuo mkali. Kusema fa akhadhnahu akhdhan wabila, tukamchukua kwa mchukuo mkali, kwa maana tukamwadhibu adhabu kali. Suratul Muzammil aya nambari 15 na 16. Aya hii tuliyoitaja inaonyesha wazi ya kwamba kullu man asa rasula, kila mwenye kumuasi mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akaasi utaratibu aliyowekewa na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu adhabu kali. Na ndio maana Mtume Allah subhanahu wa ta'ala alisema katika Qur'ani, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, basi na wajihadhari Wale ambao falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, basi wajihadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanapofundishwa sunna wakafanya bid'a, wanapofundishwa taa wakafanya maasi, wanakwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. An tusibahum fitna, wasije wakafikwa na fitna. Na fitna wakasema mufassirun al-kufr, wasije wakafikwa na ukafiri, au yusibahum adhabun alim, au wakafikwa wao na adhabu yenye kuumiza. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza ambalo ni lazima kila mtu alifahamu kwamba Allah baada ya kutuumba na kutupa riziki hakutuacha hivi hivi, bali alituletea mitume. Athania, jambo la pili, anna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yarda an yushraka ma'ahu ahadun, la yarda, haridhi Allah subhanahu wa ta'ala an yushraka ma'ahu ahadun, kushirikishwa pamoja naye yeyote yule. Haridhi Allah subhanahu wa ta'ala an yushraka ma'ahu, ashirikishwe pamoja naye ahadun yeyote, fi ibadatihi, katika ibada zake, katika kuabudiwa kwake. Allah haridhii kushirikishwa pamoja naye yeyote katika kuabudiwa kwake. Unapokuja katika masala ya ibada, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana wivu, na amejitangaza katika hadithi al-Qudusi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika Allah ana wivu, na wivu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuona mja wake anamwabudu mwingine, kuona mja wake anamshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah haridhii jambo kama hili, na atakapomshirikisha mja Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya aina yoyote, basi Allah subhanahu wa ta'ala anajitenga na ibada hiyo na anamwacha mja huyo pasina malipo ya aina yoyote, bali anampatia auzar, mizigo ya madhambi kwa sababu ya shirki aliyoifanya. Kwa jambo la shirki lisiingie katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna yoyote. Yeyote atakayekuwa na cheo atakachokuwa nacho haifai kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe hicho. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, la malakun muqarrabun, si malaika aliyekaribishwa zaidi na Allah. Ukaona kwamba huyu Jibrili huyu maadamu yeye ndiye anayetumwa na Allah, basi walau huyu aweza kuwa yafaa akashirikishwa. La, hata malaika aliyekaribishwa hafai kushirikishwa kwa ibada kama hiyo. Wala nabiyyun mursalun, wala nabii aliyetumwa pia hafai kushirikishwa kwa ibada kama hiyo. Ikiwa malaika aliyekaribishwa kwa ukaribu zaidi na Allah hafai kushirikishwa na Allah, kuombwa dua, wala mtume, itakuwaje waliokufa watu wa makaburini? Wakaenda watu katika makaburi wakaomba, wakalia, wakajikurubisha na kujigaragaza, na wengine wakipeleka maombi yao huko, itakuwaje watu kama hao? Ikiwa malaika haifai, nabii haifai, itakuwaje mtu ambaye si malaika si nabii, amekufa tu na wala alikuwa hana nafasi yote katika jamii, watu wakaenda wakamwabudu? Au alikuwa labda ni sharifu katika jamii, watu wakaenda wakamwomba. Huyu ni aula zaidi, na kufanya hivi ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliridhii katika maisha. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti yote ni yake Allah, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msiombe pamoja na Allah, msimuombe pamoja na Allah yeyote. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msimuombe pamoja na Allah yeyote. Suratu Jinni aya nambari 18. Kwa hiyo aya hii inaonyesha ya kwamba suala la kuomba na ibada basi haifai kuchanganywa Allah subhanahu wa ta'ala na mwingine yeyote. Kisha anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, athalitha, jambo la tatu. La kwanza tumeona kwamba Allah ametuumba, ametupa riziki na akatuletea mitume. Jambo la pili ambalo lazima mtu kulifahamu Ni kwamba Allah haridhii kushirikishwa. Jambo la tatu, athalitha, jambo la tatu, anna man ataa ar-rasula, hakika mwenye kumtii mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa wahada Allah, na akampwekesha Allah, la yajuzu lahu, haifai kwake, muwalatu man hadda Allah wa rasula, kuwapenda wenye kumpiga vita Allah na mtume wake. Hili ni jambo la tatu ambalo lazima kila mtu alifahamu. Anna man ataa ar-rasula, hakika mwenye kumtii mtume, kwa maana kwamba akashikilia jambo ambalo tumelitaja. Jambo la kwanza kabisa la kwamba Allah ametuletea mtume. Katika mambo matatu, jambo la kwanza ni Allah ametuletea mitume, tuache hivi hivi. Kwa hiyo hakika mwenye kumtii mtume, kwa maana mwenye kushikamana jambo la kwanza, wahada Allah, na akampwekesha Allah, kwa maana akashikamana jambo la pili, hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana nyingine ni kwamba mwenye kushikamana na hayo mawili tuliyotaja nyuma, naelewa vizuri eh? Anna man ataa ar-rasula, ndiyo la kwanza, bal arsala ilaina rasulan, wa wahada Allah, ndio la pili, anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahad, si ndio? Kwa la kwanza na la pili hapo. Anna man ataa ar-rasula, hakika mwenye kumtii mtume, wa wahada Allah, na akampwekesha Allah, mwenye kushikamana hayo mawili anatakiwa afahamu hili la tatu. Sasa la yajuzu lahu, haifai kwake, muwalatu man hadda Allah, kuwapenda wenye kumpiga vita Allah wa rasulahu, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walau kana aqraba qaribin, hata kama atakuwa ni mtu wa karibu zaidi katika waliokuwa karibu. Walau kana aqraba qaribin, hata kama atakuwa ni wa karibu zaidi katika waliokuwa karibu, haifai kumpenda mtu huyo maadamu anampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na anampiga vita mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo utakuta kwa hata katika sira ukisoma baadhi ya maswahaba waliwaua wazazi wao washirikina. Baba yake ni kafiri, ni mshirikina, ni mushriki billah, lakini katika vita alimchana na akamua, akamchana shingo yake. Hii imetokea kwa baadhi ya maswahaba katika jihad. Bali mtoto wa Abu Bakar Siddiq kabla ya kusilimu kwake alimwambia baba yake Abu Bakar kwamba mimi bwana, kabla ya kusilimu katika vita nilikuwa nakuona mara kwa mara, alikuwa nakaa site ya kuchinja kabisa, lakini mimi nilikuwa nakuacha. Hiyo babangu, ngoja nimwache. Abu Bakar alimwambia mtoto wake, lau ningekuona mimi ningekuchinja, lau ningekuona mimi ningekuchinja, kuonesha kwamba hakuna mapenzi kwa wenye kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hata kama wanakuwa ni watu wa karibu. Hilo ni jambo la tatu ambalo mtu anatakiwa alifahamu. Wadalilu qawluhu ta'ala, anasema na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, la tajidu qauman, hautowakuta watu. Allah anasema katika Qur'an, hautowakuta watu yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, wana imani ya kweli ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Hautowakuta watu wenye sifa ya imani kiasi hicho, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, wanawapenda wale ambao wanampiga vita Allah na mtume wake. Hautowakuta watu wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho eti ukawakuta wanawapenda wenye kumpiga vita Allah na mtume wake. Allah akasema walau kanu abaahum, hata kama watu hao wanaompiga vita Allah na mtume wake watakuwa ni baba zao, hautawakuta wakiwapenda. Walau kanu abaahum, hata kama watakuwa ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ndugu baba mmoja mama mmoja, ndugu zao, au ashiratahum, au waume zao na wake zao. Ulaika, basi hao wenye sifa hiyo, kataba fi qulubihimul imana, ameandika Allah katika nyoyo zao imani. Hao ndio watu ambao ameandika Allah katika nyoyo zao imani. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao ndio ambao Allah ameandika kwa nyoyo zao wana imani. Kwa maana huwezi kuwa muumini ukawa na sifa hii, Ili Allah aandike kwamba wewe una imani, takiwa uwe na sifa kama hii. Wa ayyadahum biruhin minhu, na anawaongoza wao kwa roho kutoka kwake, kwa maana kwa msaada kutoka kwake Allah anawaongoza watu kama hao. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na anawaingiza wao katika pepo ipitayo chini yake mito. Khalidina fiha, wataishi ndani yake. Radiyallahu anhum, Allah yuko radhi na wao. Waradu anhu, na wao wako radhi na Allah. Ulaika hizbullah, hao ndio kikundi cha Allah. Allah anasema kwamba hao ulaika, hao hizbullah, ndio kundi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, tambua ya kwamba hakika kikundi cha Allah ndicho kimekufaulu. Suratul Mujadila. Kwa sura kama hii kwenye Qur'ani zimetajwa nyingi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman, enyi mlioamini msiwafanye baba zenu na ndugu zenu kuwa ni vipenzi. In istahabbu al-kufra 'ala al-iman, ikiwa watapendelea ukafiri dhidi ya imani, ukafiri wakapenda zaidi kuliko imani, msiwafanye kuwa ni vipenzi. Allah akasema waman yatawallahum minkum, atakayewafanya hao vipenzi katika nyinyi, fa ulaika humudh dhalimun, basi hao watakuwa na wao pia ni madhalimu. Na hao watakaofanya vipenzi watu hao, wao pia watakuwa ni madhalimu. Kwa hiyo inatakiwa ufahamu kwamba baada ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, haitakiwi uwapende watu kama hao, mapenzi yale ya imani hautakiwi kuwapenda maadamu wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa wataingia wazazi, watoto na kina nani, lakini sharti ni kwamba wafanye hivyo. Yani kuna wengine wapiga vita kwa hawajui, wao waona wafanya dini na wampenda Allah. Hawa watakiwa wafahamishwe, waeleweshwe, wafundishwe. Hawachukui wazazi wa design kama hii. Lakini mzazi afahamu, ajua, afanye makusudi. Umeelewa vizuri? Afanye makusudi, afanye inadi ya wazi wazi, afahamu kwamba bana, hii jambo halifai katika dini, lipo kadha wa kadha wa kadha, si jahi. Basi mzazi kama huyo atakiwa apigwe vita. Na Nabii Ibrahim alijitenga na baba yake. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawa wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Allah anasema hakika mna nyinyi mfano mzuri kwa Ibrahim na waliokuwa pamoja naye walipowaambia watu wao, inna buraa'u minkum, sisi tuko mbali na nyinyi. Katika watu wanaoambiwa hapa ni baba yake Ibrahimu yuko. Ibrahimu anaambia baba yake na wale watu ambao wako nao, sisi tuko mbali na nyinyi. Wa mimma taabuduna min dunillah, na tuko mbali na yale mnayoyaabudu kinyume cha Allah. Kafarna bikum, tumekupingeni. Wabada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdha, na imeanza baina yetu na baina yenu uadui na chuki. Abadan, hii vitadumu milele. Hatta tu'minu billahi wahda, uadui na chuki utaisha mpaka mtakapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, i'lam arshadaka Allah, tambua arshadaka Allah, akuongoze Allah, litaatihi, kwenye kumtii yeye. Tambua arshadaka Allahu litaatihi, akuongoze Allah kwenye kumtii. Anna alhanifiyata, hakika hanifia, millata Ibrahima, ni mila ya Nabii Ibrahim. Elewa vizuri eh? Hanifia ni mila ya nani? Ya Ibrahim. Nini maana ya hanifia? Hanifia maana yake ni kujitenga na shirki na kumpwekesha Allah, ndio maana ya hanifia. Hanifia maana yake ni kujitenga na shirki na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hapa hanifia maana yake an ta'budallaha, ni kumwabudu Allah, mukhlisan lahu din, kwa kumtakasia yeye dini yake, kutoingiza na shirki, ndio maana yake. Kwa hanifia maana yake ni an ta'budallaha mukhlisan lahu din, ni kumwabudu Allah Kwa kumtakasia yeye dini yake, kwa kumtakasia, kwa maana nia yako katika nia, yani kuwa na ikhlas, mukhlisan, kwa maana kuwa na ikhlas, katika hali ya kuwa na ikhlas lahu din, katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya hanifia. Anasema wabidhalika, na kwa ajili hiyo, amara Allahu jami'an nas, amewaamrisha Allah watu wote. Wabidhalika, na kwa ajili hiyo, amara Allahu jami'an nas, amewaamrisha Allah watu wote. Wa khalaqahum laha, na amewaumba kwa ajili hiyo. Wabidhalika, kwa ajili hiyo, amara Allahu jami'an nas, Allah amewaamrisha watu wote wabaki katika dini hiyo, yani kwa maana kwamba kumwabudu Allah kwa kumtakasia dini yake na kujiepusha na shirki. Allah amewaamrisha watu wote kuwa na hanifia. Wa khalaqahum laha, na amewaumba kwa ajili hiyo, waje wamwabudu Allah na wajiepushe na shirki. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Suratu Dhariyat aya nambari 56. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaonyesha ya kwamba ameomba watu, hakuwaumba isipokuwa kwa lengo moja, waje kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi, wa maana ya'budun, na maana yake Allah aliposema waniabudu, maana yake ay yuwahidun, wanipwekeshe. Wa maana ya'budun yuwahidun, na maana ya waniabudu wanipwekeshe, kwa maana wasinishirikishe na chochote katika ibada. Maelezo vizuri eh? Naam. Endapo watamwabudu halafu hawakumpwekesha, bado hawajamwabudu. Wa maana ya'budun yuwahidun, na maana ya waniabudu wanipwekeshe. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, wa a'dhamu ma amara Allahu bihi, na jambo kubwa zaidi aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwalo at-tauhid, ni tauhid. Shasoma hii katika, si ndio eh? Wa a'dhamu ma amara Allahu bihi at-tauhid, na jambo kubwa zaidi aliloliamrisha Allah ni tauhid. Wa huwa ifradu Allahi bil ibada, nayo tauhidi maana yake ni kumpwekesha Allah kwa ibada. Kwa hiyo tunasema maana gani tauhid? Ma maana at-tauhid?
هو
Bima yahtasu bihi bi rububiyyatihi. Tayib, hiyo tumesoma katika risala yetu, sio? Hapa sana nasema maana ya tauhidi huwa ifradullahi bil ibada. Kwa hiyo tumesoma hii ni taarifu ya nini? Tauhidu al-uluhiyya. Jazakumullahu khaira. Kwa hiyo hapa Sheikh anataja kwamba hiyo ndio maana ya tauhidi. Wa huwa ifradullahi bil ibada, nayo ni kumpwekesha Allah kwa ibada. Unajua kwa nini ametaja maana ya tauhidi? Kwa sababu ya kipengele anachozungumza. Anazungumza kwamba Allah hakutumba isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu. Umeelewa eh? Naam, ndio maana hapa anasema tauhidi hapa ni kusudia yeye katika maelezo yake hapa, wa huwa ifradullahi bil ibada. Kwa maana kusudia tauhidi gani? Tauhidu al-uluhiyya, ndio tumeumbwa kwa ajili hiyo. Wa a'dhamu ma naha anhu, na jambo kubwa zaidi alilolikataza ashirku, ni shirki. Jambo kubwa aliloamrisha ni tauhidi, jambo kubwa alilolikataza nini? Ni shirki. Wa huwa, na hiyo shirki maana yake da'watu ghairihi ma'ahu, kumuomba asiyekuwa yeye Allah pamoja na Allah. Da'watu ghairihi ma'ahu, kumuomba asiyekuwa yeye Allah pamoja na Allah. Kwa hiyo tunasema maana shirki nini katika risala? Ashirku
أن تجعل إحدى العبادات لغير الله تعالى.
an taj'ala ihda al-ibadati li ghairi Allah. Tulisoma hivi. Kwa hapa anasema huwa da'watu ghairihi ma'ahu, nayo ni kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya kukatazwa kwa shirki ni kauli yake Allah aliposema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote. Suratun Nisa aya nambari 36. Kwa hapa tumejifunza msingi wa tatu, au tumejifunza hapa mambo matatu. Kisha baada ya hapo Sheikh rahimahullah ta'ala anataka kutuambia kuhusiana na lengo la kuumbwa, na hapo atakuwa amemalizia kipengele ambacho alikusudia kukitaja Na kisha baada ya hapo ataanza kutaja misingi mitatu, na hii itakuwa ni darsa inayofuatia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa naktafi bihadha alqadr wa subhanaka allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.